Na mtazamaji, Rais William Ruto kwa mara ya kwanza ameweza kufunguka na kuzungumzia maandamano ambayo ilifanyika siku ya jana. Kulingana na Rais William Ruto, anasema kwamba sasa hataweza kukubali tena wanaazimio la Umoja waendelee kufuruga amani ya hapa nchini Kenya na waendelee kuangamiza maisha ya Wakenya. Rais William Ruto akizungumza wakati ambapo ameweza kuzuru eneo la Mlima Kenya, ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba hataweza kukubali Raila Amolo Odinga aendelee kuharibu mali ya Wakenya na vile vile kuweza kusababisha Wakenya kupoteza maisha yao. Kulingana na Rais William Ruto, anasema kwamba sasa hatampatia Raila nafasi ya kuweza kufanya maandamano tena. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya yake Rais William Ruto ambaye anasema kwamba amechoka na amechoka na maandamano ya Azimio la Umoja na kwa hivyo atakuwa anachukua hatua kali kwa kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga. Kauli ya Ruto inajiri wakati ambapo Raila ametangaza kwamba Jumatano ijayo watakuwa wanaendelea tena na maandamano ya kuweza kushinikiza serikali ya Rais William Ruto ili iweze kupunguza gharama ya maisha ama waweze kumbandua Rais William Ruto mamlakani. Kulingana na Raila, alisema kwamba kwa sasa wanakusanya saini milioni 10 za kuhakikisha kwamba wanambandua Rais William Ruto mamlakani, lakini Ruto hii leo amesema kwamba liwe liwalo, lazima ataweza kukabiliana na waandamanaji ama na viongozi wa Azimio la Umoja. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.